Wapenzi wawili waliokuwa wamehudhuria kwenye moja kati ya shows za msanii wa R&B kutoka nchini Marekani, namzungumzia Usher Raymond, wameweka historia nzuri sana ya mahusiano yao. Yes, hii ni historia nzuri bana. Hii ni mara baada ya mwanaume ambaye si walikuwa wawili, mtu na mpenzi wake. Sasa mwanaume kumwomba mwanamke kuolewa naye katikati ya show ya Usher Raymond. Yani zile "will you marry me", unajua tunasemaga sasa kwa Kiswahili kizuri nashindwa kuweka, ila kupropose. Kupropose kwamba "will you marry me?" Oh my God. Sasa huyu mwanaume anaonekana akipiga goti na kumuuliza mpenzi wake aliyemuita kwa jina la Amanda Train, akamwambia hivi, akamuuliza hivi, "Amanda Train, will you marry me? Please, please." Lakini Usher kwa mbali akasikika anamwambia huyo mwanamke kwamba kuwa makini kabla ya kujibu Amanda, kwa sababu pressure ni kubwa huko nje. Baadaye mwanamke huyo alikubali kwa kusema yes, na Usher akamaliza kwa kusema tusherehekee, yes, cheers to Amanda. Anyways, Usher naye pia amepost video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika "Love is a beautiful thing", akaweka emoji ya kopa. Lakini pia nikajiuliza kama kuna mshikaji wangu naye pia anatamani itokee hii, yaani kama ukipata nafasi ya kufanya tukio kama hili la kihistoria kwenye safari yako ya mapenzi, ni kwenye show ya msanii gani ambaye utatamani ya ufanye hilo tukio lako au ufanyiwe hilo tukio lako? Show ya msanii gani? Kuna mtu ka comment kwenye ukurasa wetu kasema Marioo, kuna mwingine Harmonize, kuna mwingine Diamond. Inaweza isiwe Bongo, msanii yeyote yule, unatamani show ya msanii gani, tukio kama hilo ndo ulifanye kwenye hiyo show? Niambie hapo kwenye comment. I just love love. You know, I love love. Napenda mapenzi mimi. Ni mambo mazuri bana. Drop your comment there. Sarafina Jerry. Yes, it's me. Bye bye.
Come on out here. Come on. Oh, look, he got the ring and everything. Come on, man.
Amanda Tran, will you marry me? Please? Please?
Amanda Chang, you better make the right decision. It's a lot of pressure.
Just put it on top.
Yes!
If there's a question of my heart, you
Celebrate.
don't belong to any.
Cheers, Amanda.